Mambo vipi mwanafamilia wa KASI Media, I hope uko poa. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Ni Ijumaa nyingine tulivu tukiwa tunaendelea kukupa kile ambacho unakihitaji kwa uharaka na ufasaha zaidi. Tunafahamu mpaka hii leo hakuna matibabu ya ugonjwa huu wa frontotemporal dementia, hali ambayo tunatumai itabadilika ndani ya miaka ijayo. Sasa ninayo taarifa ambayo huenda ikawa sio nzuri kwa namna moja ama nyingine, inayohusu familia ya nguli wa filamu za Hollywood na mwigizaji nyota Bruce Willis imetangaza kuwa ana matatizo ya akili yanayofahamika kama frontotemporal dementia. Sasa habari hizi zinaweza kuwa pigo kwa mashabiki wake ambao walitazamia atarejea tena kazini baada ya familia yake kutangaza kusitisha ushiriki wake katika tasnia ya uigizaji baada ya kuugua ugonjwa wa afasia ambao humsababisha mtu kuwa na matatizo ya kuzungumza. Sasa katika taarifa iliyochapishwa kwenye mitandao ya kijamii, familia yake imesema kuwa imepata unafuu wa kupata utambuzi wa wazi kuhusu ni nini kinamsibu mwigizaji huyo nyota mwenye umri wa miaka 67. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Willis alipata umaarufu katika miaka 1980 na 90 baada ya kuigiza katika filamu maarufu kama vile Die Hard, The Sixth Sense na nyinginezo nyingi. Pia aliwahi kuteuliwa kuwania tuzo 5 za Golden Globes akishinda moja kati ya kazi yake katika filamu ya Moonlight na pia tuzo ya Emmy 3 ambazo alishinda 2. Je, nahitaji kuachia swali ambalo utanijibu kupitia uwanja wetu wa Instagram pamoja na Facebook. Je, unatambua nguli huyu wa action movie kwenye kazi ipi? Au wewe ni kazi zipi ambazo huwa unazipenda? Tuachie maoni yako pale, alafu sisi tutaendelea kukwambia kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mwigizaji huyu.